Tulijitahidi sana kupambana kuondoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukiona kwamba wao ndio wanayetuletea mgogoro. Tulipambana, tulipambana, tulipambana. Chadema tukarudishiwa maduka Chadema wakiwepo. Leo kimeingia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi yenyewe hiyo hiyo ndio inakuja tena kutunyang'anya maduka. Wakati wale walioondolewa wanajua tumesharudishiwa maduka. Wakisema tuwarudishe maana maduka mmepewa nyie, tutasemaje? Kwa sababu wale wanafahamu, si ndivyo watakaposema kwamba mlirudishiwa maduka tukiwepo madarakani. Chama cha Mapinduzi kimekuja ndio kinaondoa tena, kuondolea tena maduka. Basi rusheni sisi tutarushia maduka yenu, maana tunajua. Tunaona inavyokuwa. Kwa hiyo inaleta picha ambayo sio nzuri. Na mimi niwaambie madiwani kwa wajujumu wananchi wa jiji la Arusha 2025 bye bye. Hatutakuwa nao kwa sababu tuliwachagua kwa nia njema ya kusema watakuja kutusaidia. Kumbe kutusaidia tena ndio wanatupiga wao. Sasa watabaki madarakani kufanya nini? Tumebaki na mbunge peke yake. Mbunge peke yake. Si ndio? Meya mwenyewe tunasema meya kwetu huyu. Sasa ndio wanapambana, wengine wanataka ubunge. Subutu, mtatukuta tu. Na mimi nimempa salamu nikamwambia hivi, hata kama niko Chama cha Mapinduzi, basi kadi nitarudisha. Stendi ndogo ni eneo la uwekezaji, limeshatolewa. Na hatuwezi kutoa tena mara mbili. Nao madiwani wanaodanganya wananchi watawapa vibanda, niliwaambia msiwape hela, maana hamna kibanda cha kuwapa. Tulivyo hapa halmashauri na eneo, majengo ni ya kwenu. Huo ni ukweli tu. Majengo ni ya kwenu. Sasa tunafanya nini? Sasa nikuombe Mheshimiwa mbunge. Haiwezekani Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaelewa sana Arusha uliomtangulia wewe, akawa yeye ndiye anafahamu zaidi kuliko ni wewe.
Leo wanasema wanaivunja stendi ndogo kwa sababu imependeza au wanataka kubadilisha ili eneo. Kwa nini wasijenge maeneo ambayo yako wazi kwanza? Kaloleni hapo walivunja miaka iliyopita. Watu wameteseka, walikufa wengine waliokuwa Kaloleni. Leo wamejenga baa pale. Badala ya kuwekeza hicho serikali ilichokuwa imependekeza, leo ni baa imewekwa pale. Watu walipoteza maisha. Leo tutakuja kuambiwa stendi ndogo tena hivi hivi.
Kwani polisi sehemu wanaokwenda watu? Ukishakwenda so what? Tuache kutishana. Amesema mwenezi wetu hapa, kila jambo linamalizika wapi? Watuambie hoja zao ni zipi na nyinyi hoja zenu ni zipi, tushindane kwa hoja. Mimi nimewauliza, wameniambia kwamba wanakubali kwamba nyinyi ni kweli mmejenga na nyinyi ni kweli ni wawekezaji. Sasa kama wakishakubali hilo, ugomvi uko wapi? Kwa sababu nyinyi ndio kilio chenu. Sasa wakikubali, wakubali kwa matendo. Matendo ni mkataba, ili hata leo akija mwingine tumkumbushe, kama ambavyo ule wa 2007 wanalaumiana, wanasema huu umetoka wapi? Umetoka serikalini. Maeneo yako mengi, na kuna watu bwana wana mapepo ya kubomoa. Walivyokuwa huko nyuma walibomoa, wameenda wamerudi tena wanataka kubomoa tena. Sasa mimi akiniambia mtu leo ana wazo la kubomoa hapa ambako kunaingiza mapato serikalini, wakati kuna maeneo ya wazi yako kule ambayo hayajawekezwa na yalibomolewa kwa wazo la kuwekezwa, kwa nini tusimalize huko alafu tuendelee na sehemu? Mimi binafsi kwamba kuna mpango wa kubomoa hiyo sijasikia. Nimesikia nyinyi ndio mnasema hapa, lakini kwenye corridor huko mimi sijasikia. Lakini kama lipo, mimi kwangu nadhani linahitaji fikra zaidi, na kwa sababu ili eneo mwenye uwezo wa kuamua kama libomolewe lisibomolewe ni wabia. Yaani chochote kinachotakiwa kifanyike hapa, ili kifanyike lazima huyo mwenye ardhi na mjenzi mwekezaji lazima wakae wakubaliane, bwana, sisi tumejenga hapa, tumeweka jasho la watoto wetu hapa, wewe unasema unabomoa, riziki yetu itapatikanaje? Sasa mkae mkubaliane, mkikubaliana sasa ndio mnaweza mkajadili masuala mengine, lakini jambo ambalo mimi kichwani kwangu kwa sasa halipo. Na hata huko nilipopita pita nimejaribu, kwa sababu kabla ya kuja hapa, unajua kuna wengine wakutaka hata nije sasa, lakini mimi ni mbunge.
Mbunge hachaguliwi na miti, anachaguliwa na watu. Unaokata nao kuni ndio utakaoota nao moto. Sasa leo wananchi wanalia, alafu mbunge huendi kuwasikiliza. Ukienda ukitaka kwenda wanasema wanataka kuharibu amani. Kama nataka amani, simnyooshe mambo basi amani ipatikane. Mambo yenyewe yamepinda pinda. Amani inapatikana wapi? Nyinyi mlipo mna amani hapa? Na mimi kabla ya kuja hapa nilikaa nao baadhi. Nikamwambia bwana, mimi nataka kwenda kuwasikiliza wale watu. Wakatoa ushauri kwamba twende wote. Nikamwambia hakuna shida. Na wengine waliposikia tunakuja huko wameandaa ziara, muda mimi nakuja huko na wengine wakaandaa ziara nyingine. Tukasema basi kwa sababu kila mtu ana shughuli zake, basi wao wataendelea, mimi nitafanya nini? Baada ya hapa nitawapelekea mrejesho kwa sababu hoja zao nazijua. Si kama mnanielewa? Na nilisema siku moja hawakunielewa. Hii nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Si kila mtu afanye kazi yake. Sasa ukitaka kwamba watu nyinyi mkitaka hivi, basi kila mtu aufyate, wenye haki ya kusema wasiseme, hiyo itakuwa nchi gani? Mimi si kama mnanielewa. Wengine wanafanya leo kwa maslahi ya nani? Wanajua wao, lakini sisi maslahi yetu ni wananchi ambao kupitia wao ndio tuko hapa. Kwa sababu kabla ya kuja hapa nilikwenda kwa watekelezaji, nikawaambia mimi nakwenda kule, niambieni mpango wenu ukoje. Mimi wamenihakikishia, na si bahati nzuri kama sijakufa si nitakuwepo. Nitawaambia kwamba nyinyi tulikutana na mkathibitisha kwamba huo mpango haupo, na ikitokea ukiwepo hautekelezeki mpaka mkae na wabia wenzenu.
Yanayoongelewa ni mengi. Nilikuomba sitaenda stendi ndogo mwenyewe. Nilimuomba sitaenda kuja mwenyewe hapa. Najua mlikuwa na kero, lakini kuna watu wanapita pita. Lakini kwa mapenzi ya Mungu naamini kila goti likipigwa majibu yatapatikana. Hapa hatuchukiani, hapa tunajengana. Lakini unapokuwa na jambo, kuna channels unafuata, kuna utaratibu. Sasa mimi nahoji, wakati mnasainiana mikataba, si walikuwa wana sheria halali? Sasa wale wanasheria wameenda wapi? Wameenda wapi leo hii? Wajitokeze tuwapate, ndio waliosaini mikataba yetu. Leo hii tunavurugwa, ni kana kwamba mko hapa kimakosa. Ndugu zangu, ni mko hapa kimakosa, mko hapa kihalali. Na ndio maana kila jambo likianza linaingia mpaka polisi na mengineo. Lakini kama una uhalali, kwa nini uwekwe ndani? Wameshindwa kwa hilo. Ni kilio kikubwa hiki, ni janga, nalita janga kwa sababu uhai wa wananchi hawa uko hapa. Ukiwanyang'anya hili, umewanyang'anya uhai, mheshimiwa mbunge. Wengine wamekutajia wamepata pressure, wengine kisukari, wako hapa wanawaza, mheshimiwa mbunge, hata hii sikukuu sijui kama wataila vizuri, siamini hivyo. Wengine wamepanga kusafiri, hataweza kusafiri, hatutaweza kwa sababu lazima usikilizie nini kinatokea. Yaani kama tuko Rwanda, kama tuko DRC, ni nani wanatokea wapi? Unaweka masikio, ni wapi wanatokea, wanataka nini? Naongea nikiwa najua kwamba nafasi nilionayo ninayo leo, kesho sio ya kwangu. Lakini cha msingi ni kumwamini Mungu na uhai tulionao usiwe ni wa kunyanyasana hivi. Tusileteane pressure zisizo za msingi, tusileteane magonjwa ambayo hakutakiwa. Ndugu zanguni,